Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA kama mdau katika eneo la katiba nchini, kwa kutambua umuhimu wa kupata katiba mpya toka nchi yetu ilipoingia katika mkwamo wa mchakato huo mwaka 2014, pia baada ya kufanya tathmini na uchambuzi wa kina, JUKATA iliamua kuweka msimamo wake wa kuamini katika njia ya kutumia kamati au jopo la wataalamu kama chombo ambacho kinaweza kutusaidia kukwamua mchakato wa katiba kwa kuoanisha rasimu ya pili ya katiba pamoja na katiba pendekezwa ili ipatikane rasimu ambayo itapigiwa kura na wananchi. Hivyo ni kwa msingi huu JUKATA imeshiriki katika kutoa maoni sehemu na katika vyombo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kikosi kazi ambacho kilipewa jukumu la kukusanya maoni kujua ni kwa namna gani tunaweza tukatoka katika huu mkwamo. Sheria mfano za mchakato wa katiba. Kutokana na ukweli kwamba ufufuaji wa mchakato wa katiba unahitaji uwepo wa sheria zinazoendana na wakati na mahitaji ya sasa, JUKATA baada ya maandalizi ya muda mrefu ya kuandaa sheria mfano kwa ajili ya mchakato wa katiba mpya, ambapo wadau mbalimbali muhimu kutoka kada na maeneo tofauti tofauti wakiwemo wanasiasa, wanahabari, wanazuoni, viongozi wa dini, asasi za kiraia, kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria, tume za marekebisho ya sheria kutoka pande zote za Muungano kwa maana Tanzania bara na visiwani na wengineo, walishiriki kwa namna moja au nyingine katika ukamilishwaji wa sheria hizi mfano ambazo zinalenga kuwasaidia watunga sheria katika kupata sheria zitakazokidhi mahitaji ya sasa. Hivyo leo JUKATA inatangaza kutoa sheria mbili za mfano, sheria mfano ya marekebisho ya katiba na sheria mfano ya kura ya maoni, pamoja na nyaraka mbili zinazotoa ufafanuzi juu ya sifa za upatikanaji wa kamati ya wataalamu pamoja na namna bora ya usimamizi na utatuzi wa migogoro inayoweza kutokea katika hatua za mchakato wa katiba. Sheria mfano ya mchakato wa katiba imetoa hatua za mchakato, upatikanaji wa kamati ya wataalamu, majukumu yake na kadhalika. Pia imeainisha namna migogoro inavyoweza kutatuliwa na kusimamiwa katikati ya mchakato. Imependekeza masuala ya kibajeti na vitu gani vinaweza kufanyika katika hatua za mpito wa nchi kupata katiba mpya. Msimamo wa JUKATA baada ya hatua ya Wizara ya Katiba kutangaza kutoa elimu ya katiba kwa miaka 3. Mnafahamu kwamba baada ya tamko la waziri, Jukwaa la Katiba Tanzania kwa kushirikiana na wadau wengine, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na THRDC kwa maana ya Umoja wa Watetezi wa Haki za Binadamu, tulitoa tamko ambalo moja kwa moja lilikuwa linapingana na ule uamuzi na kushauri serikali ni nini ambacho kinaweza kufanyika. Kwanza, JUKATA inapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumwondoa Dr. Damas Ndumbaro kwenye Wizara ya Katiba na Sheria, kwani tunaamini aliona haja ya kutafuta mtu mwingine kwa ajili ya kumsaidia kupitia wizara hiyo. Pili, tunampongeza Balozi Dr. Pindi Chana kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Tunapenda kuahidi Jukwaa la Katiba kumpa ushirikiano, lakini pia kumtakia kila laheri katika majukumu yake mapya. JUKATA bado tunaamini hatua iliyotangazwa na waziri Wizara ya Katiba na Sheria hivi karibuni ya kutoa elimu ya katiba kwa muda wa miaka 3 ni hatua ambayo inapaswa kuangaliwa upya, Kwani tunaamini ni ucheleweshwaji wa kuanzisha mchakato wa katiba na kutumia vibaya fedha za Watanzania, kwani hatua hiyo tayari ilishafanyika na iliyokuwa tume ya marekebisho ya katiba. Hivyo ujio wa Balozi Dr. Pindi Chana katika Wizara ya Katiba na Sheria tunaamini utaleta nuru ya upatikanaji wa katiba na kuondoa vikwazo ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza kutukwamisha, kama hilo la kutoa elimu ya katiba ya mwaka 1977 kwa miaka 3. Wito wa JUKATA. Tunapendekeza serikali kuachana na mpango wa kutoa elimu ya katiba ya mwaka 1977 kwa miaka 3 kama ilivyotoa msimamo huo kupitia kwa aliyekuwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro, na badala yake kupeleka miswada ya sheria za mchakato wa katiba bungeni kwa ajili ya marekebisho. Na kwa kufanya hivyo, kama Jukwaa la Katiba, sisi tumependekeza sheria, tumetengeneza sheria mfano, sheria ya marekebisho ya katiba pamoja na sheria kura za maoni, lakini vile vile tumetoa maandiko mawili, moja likielezea rais anaweza kutumia vigezo gani katika kuteua au kuunda kamati ya wataalamu, lakini vile vile kingine kikielezea namna ambavyo utatuzi wa migogoro inaweza kufanyika, kwa sababu tunafahamu moja ya sababu ambazo zilipelekea kukwamisha mchakato wa katiba wa mwaka 2014 ni pamoja na kutokuwepo na usimamizi mzuri na utatuzi wa migogoro. Na ilivyotokea kwamba kuna mgogoro na watu wengine wakatoka ndani ya bunge, mchakato ukawa umeishia hapo. Kwa hiyo sisi kwa kutambua historia na uzoefu tumeamua kuja na kitini au nyaraka ambayo inaelezea ni kwa namna gani tunaweza tukafanya hivyo, pia kwa kuangalia uzoefu wa nchi zingine ambazo zimepitia mchakato wa namna hii. Wito wetu kwa serikali ni kuona umuhimu wa kutumia nyaraka hizi muhimu za mchakato wa katiba katika kutunga na kurekebisha sheria za mchakato wa katiba, kwani zimezingatia mahitaji ya sasa ya nchi pamoja na uzoefu wa mchakato uliokwama mwaka 2014. Na mwisho, tunatoa wito kwa Waziri Dr. Pindi Chana kutoa ratiba ya hatua za mchakato wa katiba mpya ili kuondoa sintofahamu ambayo imetawala miongoni mwa wadau wa katiba na Watanzania kwa ujumla. Tunahitaji kupata ratiba ya utekelezaji wa hatua za mchakato. Tulivyokuwa tunafahamu hapo nyuma, baada ya rais kutoa agizo kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuratibu wadau ili kuanza mchakato, lakini juzi tumeshangaa tena waziri anasema watatoa elimu ya katiba ambayo tumesema ina mapungufu kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo ili kuondoa hizo sintofahamu na ili kuondoa nafasi ya mtu yoyote kuja na kuamua anavyoweza kuamua, tunahitaji kupata ratiba ya namna ambavyo tunaweza kupata katiba mpya kwa nchi hii.